Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi wake makini na madhubuti wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kidato cha sita wanarejea tarehe 1 mwezi Juni kuendelea na masomo yao wakati wakijiandaa kufanya mtihani wa kidato cha sita. Hivyo baada ya kupata kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais, na mimi niliona kama mbunge katika eneo langu ambako kuna shule za sekondari ya kidato cha sita, katika kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanakwenda kusoma katika mazingira ambayo yatakuwa mazingira salama ya kuwakinga na maambukizi dhidi ya COVID-19, kama mbunge niliona nitumie fursa hii kuweza kuzihudumia shule zangu zote za serikali na za binafsi zilizopo ndani ya jimbo la Dodoma mjini ili ziweze kupata vifaa hivi vya kujikinga. Sababu Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, lakini pia ameelekeza kwamba tahadhari ziendelee kuchukuliwa. Kwa hiyo nimeona ni fursa ya kipekee kuweza kulifanya hili kwa ajili ya kuigusa jamii ya wanafunzi, nikiamini kabisa kwamba vifaa hivi vitakwenda kuwa na mchango mkubwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakaa katika mazingira ambayo ni salama. Hivyo nichukue fursa hii kuwaomba wanafunzi wote wa kidato cha sita katika jimbo la Dodoma mjini ambao wameanza leo masomo yao waendelee kuchukua tahadhari, na sisi kama viongozi tutaendelea kuwa nao karibu kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya mtihani wa kidato cha sita wakiwa katika hali ya usalama mkubwa na afya zao zikiwa zimelindwa kwa kiwango kikubwa sana, sababu hili ni jukumu letu sisi kama viongozi kulifanya, na lazima tuonyeshe njia na namna bora kulifanya jambo hili. Kwa hiyo siku ya leo nimeamua kukabidhi majaba haya ya lita 160 kwa kila shule ambayo watakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji mengi ya wanafunzi kuweza kunawa na kujitakasa, lakini vile vile nimekabidhi sabuni za maji zaidi ya lita 300 ambazo tutazitoa hapa, lakini vile vile tuna sabuni nyingine za kawaida na tumeandaa na ndoo ambao kila shule ya sekondari manake itaondoka hapa na jaba moja kubwa na ndoo nne nne. Kwa watakuwa na uhakika wa maeneo mengi ambayo wanafunzi watapata fursa ya kuweza kujitakasa na kuwa katika mazingira salama. Nawatakia kila la heri wanafunzi wote ambao wameanza masomo yao leo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaongoza wakafanye vizuri katika mitihani yao ya mwisho na waletee heshima jiji la Dodoma.
Kama tunavyojua mbunge wetu ni mpambanaji, si katika hili tu, amekuwa akipambana katika mambo mengi sana. Akaona kwamba atoe msaada wake huu atusaidie vifaa hivi ambavyo tunaviona hapa kama atakavyovikabidhi, ili kusudi tuweze kupambana na janga hili kwa wanafunzi ambao tayari wako shuleni wameshaanza masomo kwa sasa.
Basi tunaendelea kumshukuru. Tunashukuru pia viongozi wa elimu wa wilaya ambao pia tuko nao bega kwa bega. Tuendelee kuwaombea watoto wetu waweze kufanya vizuri kwenye mitihani, na leo hivi ninavyoongea asubuhi wameshaanza masomo yao. Tuwaombee waweze kufanya mitihani yao na waweze kufaulu vizuri. Kwa niaba ya wakuu wa shule wote nasema asante sana.